Naitwa Emili Michael Melaki, lakini ukiweza niite Emico Man of Inspiring. Yahusu waraka kwako Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli, actually nilitamani kukutana na wewe ana kwa ana, lakini kulingana na hali halisi imelazimu kutoa waraka huu kwa njia ya video. Tafadhali naomba upokee. Kwanza kabisa nitumie fursa hii kukupongeza kwa kazi njema iliyotukuka ya kuongoza taifa letu la Tanzania. Umekuwa rais wa kuigwa kwa uzalendo, uchapakazi, kujali maslahi ya Watanzania wote, msema kweli, ana mambo mengi yanayofanana na hayo. Niombe kueleza ni kwa nini nimeguswa kutoa pongezi za dhati kwako. Yako mambo mengi lakini nitaeleza machache. Kwanza, umekuwa rais wa kwanza kutamka hadharani kwa Tanzania ni nchi tajiri na ndivyo ilivyo. Na hili ni jambo ambalo nimekuwa nikiliwaza miaka 7 iliyopita na wewe umekuwa rais wa kwanza kulizungumza kwamba Tanzania ni nchi tajiri na ndivyo ilivyo. Na nimekuwa nikifurahi sana unapokuwa unalizungumza mara kwa mara na si kwa maneno tu, pia kwa vitendo. Aidha, Mheshimiwa Rais, ulifanikisha au uliweza kuanzisha mpango wa elimu bure mpaka sekondari. Na wanafunzi wanaendelea kufurahia mpango huo ambao unatekelezwa chini ya serikali inayoongozwa na wewe Mheshimiwa Rais. Lakini pia umerejesha usawa katika jamii na hilo pia ninakupongeza na kukushukuru sana sana Mheshimiwa Rais. Vile vile umerejesha uwajibikaji kwa watumishi wa umma na watu binafsi. Umerejesha nidhamu kazini kwa watumishi wa umma na watu binafsi. Vile vile umeifanya Tanzania kuwa nchi ya viwanda na bado unaendelea kupambana kuhakikisha kwamba hatima njema jambo hili inafikika. Asante Mheshimiwa Rais kwa kazi njema unayoifanya, na kila Mtanzania mwenye akili timamu iko sababu ya kumfanya yeye akupongeze na aone kila ambacho unakifanya kwamba kinafaa kwa maslahi mapana ya taifa letu la Tanzania. Mbali na hayo, umeendelea kuimarisha usafiri wa anga kwa kununua ndege kubwa nyingi na kuendelea kukarabati viwanja vya ndege maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Lakini pia umeendelea kuimarisha miundombinu kama vile barabara za kuunganisha mkoa mmoja na mikoa mingine. Lakini pia bado tunaona flyover jijini Dar es Salaam. Unaendelea na ujenzi wa standard gauge kwa maana kuhakikisha kwamba tunakuwa na treni ya umeme ambayo itaharakisha maendeleo ya taifa letu. Aidha, unaendelea na ununuzi wa meli, lakini pia unaendelea kuhakikisha kwamba tunakuwa na umeme wa uhakika kwa kuendelea na ujenzi wa bwawa la Rufiji. Vile vile unaendelea kupambana na wezi wa madini ili kuhakikisha kwamba pesa nyingi inayozalishwa kupitia madini inarudi kuendelea na jitihada za kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa Tanzania ya viwanda. Mheshimiwa Rais, ni mambo mengi mengi ambayo mmeyafanya na siwezi kueleza yote katika waraka huu. Lakini Mheshimiwa Rais, ni kuombe upokee waraka huu muhimu. Nikuombe upokee waraka huu muhimu. Lakini pia nikuombe ukumbuke kuwa Watanzania walio wengi wanakupenda sana na wanathamini utu wako, wanathamini kazi unazozifanya, wanatambua kazi unazozifanya. Lakini Watanzania pia walio wengi wanaendelea kukuombea ili kuhakikisha kwamba hukati tamaa, nguvu ulionayo unaendelea nayo ili tuweze kufikia hatima njema ambayo imekusudiwa. Asante kwa kupokea waraka huu wa pongezi. Naitwa Emil Michael Melek, lakini ukiweza niite Emico Man of Inspiring. Simu namba 0675649686 au 0757815862.
Mwalimu Nyerere, baba wa taifa, na Abeid Amani Karume, mlipopeperusha vyema bendera za mataifa yetu mawili, Zanzibar na Tanganyika, na kuunganisha mataifa yetu na kuzaliwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yalikuwa ni mawazo ya busara na ya kizalendo kwa taifa letu. Mwalimu, mwana demokrasia, uliporidhia mfumo wa vyama vingi, 80% walikataa na 20% walikubali, lakini kwa busara zako ulishauri wasikilizwe ni Watanzania. Mwalimu, fikra zako bado zinaishi, ni miaka sasa bado tunakukumbuka Mwalimu, uliyepigania vita ya ubaguzi wa rangi, udini, ukabila na kutuunganisha kwa kuongea lugha ya Kiswahili ambayo ndiyo lugha ya taifa letu na Afrika kwa ujumla. Mwalimu, hakika ulikuwa mzalendo. Ulale salama Mwalimu, tunakukumbuka. Watanzania tunalia, Afrika inalia, dunia inakukumbuka. Watanzania tunalia, Afrika inalia, dunia Tanzania tunalia, Afrika inalia, dunia inakukumbuka. Ndoto zako Mwalimu we Magufuli anatekeleza. Chuma Magufuli, Chuma Magufuli anatekeleza. Tanzania tunalia, Afrika inalia, dunia inakukumbuka. Tanzania tunalia, Afrika inalia, dunia inakukumbuka. Mwalimu Nyerere, pumzika kwa amani baba yetu. Tanzania tunalia, Afrika inalia, dunia inakukumbuka. Tanzania tunalia, Afrika inalia, dunia inakukumbuka. Ndoto zako Mwalimu we Magufuli anatekeleza. Chuma Magufuli, Chuma Magufuli anatekeleza. Tanzania tunalia, Afrika inalia, dunia inakukumbuka. Tanzania tunalia, Afrika inalia, dunia inakukumbuka. Mheshimiwa Rais unayefuatilia miradi mbalimbali mguu kwa mguu baba. Mheshimiwa, nimekumbuka kitu. Mheshimiwa Rais, umenifurahisha siku ile, siku ambayo ulioenda kuangalia mradi wa machinjio Vingunguti jijini Dar es Salaam. Mkachana bati ukapita kama ninja wa kijeshi aliyeiva. Ni nani angepita pale? Ni wewe mtoto wa mwalimu uliyevivaa viatu vya baba wa taifa na vimekutosha baba.
Tata, ebyatu benyewe vyakwisa abantu nkorora turi.
Mukaruka ebirato vya Nyerere bikwiyego abantu itirorago.
Tata, ebyatu benyere mbigwisire abantu nkomatore.
Tunaposema Nyerere amerudi, tunamaanisha unafuata nyayo za baba wa taifa. Hongera Mheshimiwa Rais, umetufuta machozi wa Tanzania. Tunalia, Afrika inalia, dunia inakukumbuka. Nyerere Magufuli ndolera baba, Dodoma tumehamia ndolera taserereka. Ndolera baba, Dodoma tumehamia ndolera taserereka. Nyerere Magufuli ndolera baba, Dodoma tumehamia ndolera taserereka. Ndolera baba, Dodoma tumehamia ndolera taserereka.
Magufuli rais wetu, nyayo za Nyerere, nyayo za Nyerere. Magufuli rais wetu, nyayo za Nyerere, nyayo za Nyerere.
Mheshimiwa Rais wetu, unafanya kazi kwa vitendo. Watanzania tunaona. Ulisema unaleta ndege, ukazimwaga zile zinapishana angani. Ukasema utaleta treni ya umeme, reli standard gauge inajengwa, Watanzania tunaona. Ukasema utaleta umeme wa uhakika, bwawa la Rufiji lile pale linajengwa mheshimiwa. Ukasema unaleta viwanda, sasa ni Tanzania mpya ya viwanda, Watanzania tunaona. Ukasema tunakarabati viwanja vya ndege ili tupate watalii wengi na ndege zetu ziweze kwenda nchi za nje. Umefanya jengo la tatu la abiria, kiwanja cha ndege cha Julius Nyerere Dar es Salaam. Tumeona Mheshimiwa Rais, Mwanza, Songwe, Dodoma, Arusha, Kigoma, tunaona Moshi, Mtwara, Tanga, Lindi, Kilwa Masoko na Mafia, tunaona mheshimiwa. Madini yetu ukasema tumeibiwa kweli kweli, sasa hapana, wakajisalimisha na sasa Watanzania tunafaidi mali yetu. Ununuzi wa rada, ununuzi wa meli kubwa ziwa Victoria, ujenzi wa daraja kivuko cha Busisi Mwanza, daraja la Mwalimu Nyerere, daraja la Selander. Juzi tumeshuhudia ukawasamehe wenye kesi za uhujumu uchumi baada ya wao kukiri na kulipa mabilioni ya fedha. Hongera mheshimiwa, unapolisaidia taifa letu, tunakuombea kwa Mungu akulinde na kukupa maisha marefu. Haya unayoyafanya leo ndiyo ilikuwa ndoto ya Mwalimu. Hakika wewe ni mzalendo,